Ukipanda uovu utavuna uovu, ukipanda mema utavuna mema. Mwanaume vuna mwanaume.
Apandaye haki ana thawabu ya haki, apandaye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Ibrahimu baba wa imani alikubali kutumika. Aliitwa na Mungu ili amtumikie. Aliitwa na Mungu katikati ya ndugu zake. Mwanaume ni wakati wa kutumika. Mwanaume kuna mwanaume. Amen.
Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi. Utibu moyo wako kwa kulisha neno lake. Futa maneno maneno, mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Bwana amewaahidi heshima kwa wale wanaomtumikia. Heshima ndiyo fungu lao. Je, ni furaha iliyoje kwa wale wanaomtumikia? Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Ibada tuhudhurie, acha kudonoa donoa. Maarifa ya kiroho utapata, kimwili utastawi. Ufahamu na maarifa vitaongezeka. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Mungu wetu mwenye haki, naye atahukumu kwa haki. Usiseme mimi sikusikia au mimi nilikuwa sijui. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Mchungaji katupatia mwenye hofu ya Mungu, tena ni jasiri kwenye mambo ya kimungu. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Mchungaji wetu makini, neno la Mungu fundisha, wajibu wetu kulishika na kuwa watendaji. Mwanaume vuna mwanaume.
Supana mbalimbali kutuletea kuimarisha wokovu wetu. Imvune mwanaume, mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Hutaki kutulia, unatafuta miujiza. Manabii na mitume wote unawasikiliza. Utapata magari, utapata fedha. Jehanamu ya kusubiri tena ya kufurahia. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ukimwacha naye atakuacha. Kubali mafundisho ndiyo sauti ya Mungu. Mwanaume vuna mwanaume, amina.
Kubali kukemewa na watumishi wa Mungu, humo mna Mungu, nao utapona. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Mchungaji, tunakuombea Mungu azidi kukupa uzima na afya njema, viwango vya kiroho kusimamia na kanisa kusafika. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
PMF ni muhimu kwetu sisi wanaume, ni idara imara Mungu katujalia. Mengi tunajifunza, wanaume kujitambua, mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Viongozi wa idara Mungu ametupa na Mungu kujifunza. Jumatano siku yetu, usitafute udhuru, njoo kwenye idara. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Mwanaume na familia, ndoa na nyumba. Mwanaume jitambue, kilimo na ujasiriamali. Mwanaume jitambue, kilimo na ujasiriamali. Yote tunajifunza mwanaume kuimarika. Mwanaume kuna mwanaume.
Mwanaume fanya kazi kwa bidii, familia inakutegemea, kanisa linakutegemea, taifa linakutegemea kwa utukufu wa Mungu. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Uwe mwanaume wa maombi, utapata ushindi. Omba bila kukoma. Hili ni agizo kutoka kwa Mungu. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Maombi ni akiba wakati huna nguvu. Yesu ni kielelezo kwa maisha ya maombi. Aliomba kwa bidii hata akamshinda shetani. Mwanaume vuna mwanaume. Amen.
Jumatano siku yetu sote tuhudhurie. Wanaume vuna mwanaume. Amen.
Jumatano tuhudhurie, mengi tujifunze, tuache kusukumwa sukumwa. Nadhani mmetusikia, mwisho tumefika. Njoo kwenye raha. Bwana asifiwe. Yesu kwa vigelegele mwanangu. Yesu kwa vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu onyesha tabasamu kwa Yesu basi. Jamani, nabariki, amen. Basi tumshangilie Mungu kwa ajili ya maandalizi mazuri ya sikukuu. Lakini tumezingatia jumbe na ni waasi na waliotoa huduma wenyewe, kwa sababu tumedhamiria kwenda kuwavuna ndugu zetu ambao wako nje. Basi hayo yasiwe maneno tu, kama vile tulivyosema kwamba dhamira yetu sio kuleta hadithi wala kuleta sanaa hapa. Manake unapozungumza hivyo wewe umekusudia kweli kweli kwenda kuvuna, na Yesu alishasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na hajatosha mpaka leo watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanahitajika watendakazi, na habari njema ambazo mchungaji ameshatuambia kwamba mchungaji wetu ambaye tulitegemea tuwe naye siku ya leo atakuwepo wiki inalokuja, na mnajua kwamba yeye ameajiriwa kwenye wizara gani, nafikiri wengi mnafahamu kwamba ameajiriwa kwenye kikosi cha mizinga. Bwana Yesu asifiwe. Na jeshi tayari tunalo, lakini nafikiri kuna baadhi ya idara hawajaenda huko. Basi mjiandae kwenda kuajiriwa kwenye kikosi cha mizinga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono namna hii basi kama unakubaliana na hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Basi Mungu awabariki kwa wakati huu. Tunaendelea na sherehe zetu. Naomba kila mmoja awepo. Mwambie jirani yako uwepo.
Uwepo.
Sisi tunashukuru kwa maombi ambayo mmekuwa mkituombea tangu tulipotangaza kuanza maandalizi ya sikukuu. Kwa hiyo siku ya leo hatungehitaji tuone mtu anaendelea kutuombea tukiwepo ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa tafiti za hivi karibuni inasemekana kwamba kwa watu ambao wanasinzia kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Yaani kwa mtu ambaye anasinzia kanisani, kwa tafiti za hivi karibuni, sasa sijajua kama ni za kweli au vipi, lakini inasemekana kwamba mtu huyo huenda aliteswa sana na shetani kipindi cha nyuma. Sasa baada ya kuipata neema ya wokovu, basi amekuwa akifidia yale maumivu aliyopata kipindi cha nyuma. Sijajua kama ni habari za kweli, lakini hizi ni tafiti za hivi karibuni. Tutaendelea kufanya utafiti tuone kuna ukweli kiasi gani au kuna uongo kiasi gani. Kwa hiyo anyway, ikitokea hivyo kwa bahati mbaya sana tusimhukumu huyo mtu. Inawezekana pengine kuna ukweli fulani katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini jambo lingine nifahamu kwamba wababa wema wanapatikana kwa Yesu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wababa wema wa matumaini wanapatikana kwa Yesu. Na huu wimbo zamani ulikuwa unaimba sana kwaya ya kina mama, lakini sasa hivi naona hawaimbi, lakini wimbo wa baraka sana. Sasa naomba leo tu niwanyang'anye wakati wanajiandaa watu wa risala, tutakuwa tunaimba hilo pambio, sio wamama wema tena, wamama ninyi.
TAG sikukuu ya idara ya wanaume CMF Makambako ni sala kwa mchungaji wetu PS Luwago tarehe 6 mwezi wa 5 2018. Ndugu mchungaji mpendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, neema na amani iwe kwetu sisi sote katika upendo wa Mungu Baba. Ndugu mchungaji, umekuwa mlezi wa idara ya wanaume TAG wa kanisa la mahali pamoja la Makambako muda wote. Idara hii inajulikana kwa jina Christian Men Fellowship, yani CMF kwa kifupi. Tunamshukuru Mungu katika yote na hasa kutufikisha siku hii ya leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa kukujalia wewe mchungaji wetu kuwa na afya njema pamoja na familia yako. Bado tunaendelea kumshukuru Mungu kwa huduma ya kichungaji ambayo umekuwa ukituhudumia kwa makemeo, makaripio na maonyo mengi ya kututaka kuepukana na dhambi mbalimbali zinazonyemelea washirika hapa kanisani. Mungu akubariki sana kwa huduma hiyo. Historia ya CMF. Idara hii ya Christian Men's Fellowship CMF ilianza rasmi mwaka 2012 na uongozi wa kitaifa uliteuliwa kuongoza idara hii. Leo tunaadhimisha mwaka wa 5. Kitaifa hufanyika mara moja kwa mwaka wiki ya kwanza ya mwezi Mei kwa makanisa yote ya TAG nchini. Kanisa la Makambako ushirika wa wanaume wa Kikristo ulianzishwa mwaka 2003 Aprili 27, ambao ulitambuliwa kama Christian Fathers Fellowship, yani CFF kwa kifupi. Maadhimisho ya kwanza yalifanyika tarehe 26 Mei 2004 chini ya uongozi wako mara tu ulipohamia Makambako, na tangu hapo haya ni maadhimisho ya 15. Malengo ya idara ya CMF. Mpendwa mchungaji, pamoja na mambo mengi, idara hii inamwandaa mwanaume kuwa na maisha yaliyobadilishwa kupitia ujuzi mkubwa wa uwepo wa Roho Mtakatifu na kuwaunganisha pamoja wanaume wote washirika ndani ya kanisa kuanzia tawi, sehemu, jimbo hadi taifa, ili kutuwezesha kushiriki kwa pamoja katika wito wa kujenga kanisa la Kristo na kutumika kama vyombo vya kujenga ufalme wake hata kutufikisha kwenye viwango vya juu vya utimilifu wa Kristo kwa kutimiza makusudi matano ya kanisa yaliyoainishwa kwenye mwongozo wa CMF ambayo ni kuabudu, ushirika, kujengana, utumishi na uinjilisti. Pia CMF inatutaka sisi wanaume kutambua madhumuni yetu kuwa ni moja, kutujenga na kutuunganisha wanaume washirika ili kukuza umoja wa ushirika miongoni mwetu na kati yetu na kanisa. Mbili, kujifunza kanuni mbalimbali za kimungu na kufanikiwa kiroho na maisha ili kuwa kielelezo kizuri katika familia na jamii. Tatu, kujifunza kuwa wanaume ndio watunza maagano. Nne, kuchochea vipawa, karama, huduma na taaluma mbalimbali miongoni mwa wanaume ili kupandisha kiwango cha kiroho na kiuchumi. Tano, kujifunza malezi bora tuweze kuwa walinzi na wajibikaji wazuri wa kiroho na kimwili katika ndoa, familia na kanisa. Sita, kuunganisha nguvu za wanaume kuipeleka Injili ili kutimiza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kama wamisionari, kufungua kazi mpya na kujenga majengo ya kanisa. Saba, kuwatengeneza watumishi wa Mungu. Nane, kujenga na kukuza ushirika na idara zingine. Tisa, kuwashauri na kuwaeleza wanaume kuwa na mipango mizuri ya maisha ya baadaye. 10, kutekeleza idara ya maendeleo ya kanisa kitaifa ya mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno. Utekelezaji wa makusudi ya idara mwaka 2017 2018. Ushirika wa wanaume wa Kikristo CMF kwa kanisa la Makambako Tumetekeleza makusudi matano ya CMF kama ifuatavyo. Moja, kusudi la kuabudu. A, kila Jumatano ya wiki tunakusanyika kwa ajili ya sifa kwa Bwana, neno na maombi. B, tunahudhuria na kushiriki ibada ya maombi kufuata taratibu za kanisa la mahali pamoja. Kusudi la ushirika. A, katika kanisa la mahali pamoja idadi ya mahudhurio siku za idara yameongezeka hadi kufikia asilimia 25 toka asilimia 22 ya mahudhurio ya mwaka uliopita. B, katika kukusanyika tunajifunza mambo mbalimbali yafuatayo. Moja, jinsi ya kuhudumia neno na kuombea idara kila mwezi. Mbili, kwa wajasiriamali ili kukamilisha hali ya kujikimu kimaisha. Tatu, kubadilishana utaalamu wa kitaaluma wenye kuleta maendeleo katika jamii kiroho na kimwili kama vile ulinzi na usalama, mawasiliano, uongozi, ufundi, nyumba na familia, pamoja na taaluma ya shughuli nyingine za kiuchumi kama ufugaji nyuki, kuku na ng'ombe. Tano, kuchangia ununuzi wa sola katika chuo cha kupanda makanisa. Sita, kutoa sadaka ya upendo kwa mchungaji na watumishi wanaokuja kuhubiri hapa kanisani. Saba, kujenga wigo wa wavu wa kanisa. Changamoto. Zipo changamoto tunazokabiliana nazo. Baadhi ya wanaume hawashiriki kikamilifu kwenye shughuli za CMF. B, wapo baadhi yetu ambao hawatambui nadhiri zao za kiutumishi ili kuendesha shughuli za CMF kama vile ujenzi wa sekondari na Msupe. Wengine miongoni mwetu huchelewa kwenye vipindi vya idara siku za Jumatano au kutohudhuria kabisa. Mkakati wa idara ya mwaka 2018-2019. Uongozi wa CMF unaendelea kuendeleza mikakati ifuatayo. A, kuwa na maombi ya kila mwezi mara moja kuombea wanaume kukua kiroho, uongozi wa CMF na uongozi wa kanisa la mahali pamoja. B, kuendelea kuhamasisha wanaume kuona umuhimu wa idara kwa kupitia vipindi vya makusanyiko yao. C, kuendeleza mafunzo ya kiuchumi na ujasiriamali. D, kuendelea kujifunza neno la Mungu. E, kuendelea kuchangia maendeleo ya ujenzi wa kanisa na kadhalika. F, viongozi tumepanga kuchukua hatua kumwona mwanachama mmoja mmoja ili kujua vikwazo kwa wanaume kutoshiriki makusanyiko ya idara, shughuli mbalimbali za idara na kutotambua nadhiri ambazo mwanachama anakuwa ameahidi. Ombi kwako mchungaji wetu mlezi na mshauri wa idara hii ya CMF katika kanisa letu, tunaomba uendelee kutoa ushauri na mafundisho kwa wanaume, mfano katika somo unaloendelea nalo la mwanaume jitambue, ili tuzidi kukua kiroho na kimwili. Mwisho, tunamshukuru Mungu kutuwezesha kuifikia hatua hii ya maadhimisho haya leo. Aidha, tunakuomba wewe mchungaji wetu na familia yako ushiriki pamoja nasi kwa kupokea zawadi ndogo kama ishara ya kuunga mkono utumishi wako kwa Mungu wetu aliyekuita. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya risala kupita, basi hapa mbele kuna zawadi ambayo mtumishi wa Bwana tunahitaji tukuzawadie kama alama ya upendo kwetu sisi wanaume, kwamba tumeona iwe hivyo. Basi ndugu mchungaji, tunaomba mchungaji na mama mchungaji, tunaomba upokee zawadi hii ya kitambaa cha suti. Wanaume wanasema kwamba wanataka wanapokuona umevaa hii, wao wanakumbuka kwamba wewe ndio mlezi wao wa kiroho katika kanisa hili. Pia haitoshi tu hivyo kwamba mchungaji awe na suti moja ya ukumbusho kwa wanaume, angalau akiwa na pea mbili zikawa angalau siku nyingine, wiki nyingine akawa na hii, wiki nyingine na hii, ukawa unapendeza. Lakini bado haitoshi, maana hivi ni vitambaa tulivyompa. Basi ndani ya bahasha hii kuna fedha ya kushonea. Wanaume hawa wameona tukimpa mchungaji, maana tutakuwa tunafanya kitu cha busara. Wameona wanunue angalau ishara ya upendo kwa mama mchungaji. Pana kanga hapo, mama akijivika kanga hiyo, basi jua kwamba wanaume tupo tunakutambua uwepo wako kama ndio mlezi wa mchungaji. Mchungaji anavyoonekana, basi tunaona kwamba wewe unayefanya kazi ukiwa pale nyumbani, ndio maana yupo katika hali tunavyomuona. Lakini haitoshi, tunaona kwamba pea moja haitasaidia, angalau zikiwa mbili inalipa kidogo. Basi unapovaa hizo nguo unakumbuka upendo wa wanaume hawa, kwamba wanaume wapo katika kanisa hili wanaijali sana nyumba yako. Na tukaona vile vile kwamba inawezekana ukapenda ukashona gauni, basi kuna fedha kwenye bahasha humu ya kushonea. Mwisho, wanaume hawa wanakutakia mchungaji na mama mchungaji maisha mema na maisha marefu, na hasa katika kanisa la Makambako. Maana tangu ulipofika mpaka hivi sasa, kama risala inavyosema, kwanza kiroho tumebadilika sana, ikiwa ni pamoja na mimi kama mwenyekiti. Inawezekana maarifa mengi nimepata kutokana kupitia kwako mchungaji, na kanisa limebadilika kutokana na wewe mchungaji kiroho, lakini pia hata kimiundombinu. Mungu awabariki sana.
Inapendeza sana. Nataka tu niwaone wale ambao wako kinyume na huduma ya mchungaji. Nyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hatuna hata mmoja. Basi wakati huu taimba pambio hili kwa kifupi, wakati kila mmoja ambaye hayuko kinyume na huduma ya mchungaji akiwa anafanya utaratibu ambao ni bora wa kuonyesha kwamba anaunga huduma ya mchungaji hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani